Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Wasalamu mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, nikualike tena wakati huu kwa ajili ya kuweza kujuzana yale ambayo yameweza kujiri kwenye anga la kimichezo, na kubwa zaidi tutakuja kuangazia taarifa ambayo imeweza kutolewa kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africa, lakini pia tutakuja kuangazia kuhusu sakata la Bernard Morrison. Ungana nami maestro wako niite Steven Lameck mtaalamu, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha wewe unapata taarifa zote, lakini nikwambie tu kwamba unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi wa maandishi na kuweza kueleza kwa kile ambacho unakuwa umekisikiliza, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram na YouTube. Pia tunapatikana kama Kismaty TV. Nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa kwa ajili ya kuweza kuangazia taarifa ambazo tumeweza kuzipata hivi punde. Tuikumbuke hapo jana klabu ya Yanga ilitangaza leo kuwa na mkutano na waandishi wa habari, na katika mkutano huo kuna mambo kadhaa ambayo yameweza kutokea, na kubwa ambalo limeweza kutokea hapo ni pamoja na kutambulisha katibu mkuu mpya baada ya siku chache kuwa aliyekuwa katibu mkuu kusimamishwa. Na taarifa hiyo iko hivi: uongozi wa klabu ya Yanga umemtangaza Haji Mfikirwa kuwa kaimu katibu mpya ambaye anachukua nafasi ya wakili msomi Simon Patrick ambaye amesimamishwa kazi. Wakili Simon alisimamishwa kazi siku tatu zilizopita akituhumiwa kuhujumu timu, hali iliyopelekea kuundwa kamati huru kwa ajili ya kuchunguza suala hilo kabla ya kutolewa hukumu. Makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Frederick Mwakalebela amesema kamati ya utendaji inamwamini Haji ataweza kuipeleka mbele klabu hiyo kutokana na uwezo mkubwa aliyokuwepo nao. Mwakalebela pia ameliomba shirikisho la soka la Tanzania TFF kuzifanyia kazi kesi zao walizoziwasilisha ambazo ni ile ya Ramadhani Kabwili pamoja na mkataba wa Bernard Morrison, kwa kuwa tunaelekea katika dirisha dogo la usajili. Mwakalebela ameongeza kwa kusema kama suala la Morrison ambalo limefikishwa mahakama ya usuluhishi ya michezo ya FIFA kasi, kama lisipofanyiwa kazi mpaka dirisha la usajili likafunguliwa, huenda mkataba ukabadilishwa kwa kuwa muda utapatikana dirisha likiwa wazi. Lakini hizo ndizo habari ambazo tumeweza kuzipata kunako klabu ya Yanga ambazo tumeweza kuzipata kwa siku ya leo baada ya jana kuwa ametangaza kuwa leo atakuwa na mkutano na waandishi wa habari. Hayo ndiyo yameweza kujiri huko kuhusiana na kutambulishwa kwa kaimu katibu mkuu, lakini pia ishu ya Bernard Morrison bado ni ya moto. Nikusihi kuendelea kutufuatilia kwa kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia YouTube tunafahamika kama Kismaty TV. Tuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kwa kile ambacho unakuwa umekisikiliza ili uweze kuchangia kwa kutoa maoni mbalimbali, nasi tutayafanyia kazi ili kuendelea kusonga mbele na kuendelea kupata taarifa kede kede kuhusiana na michezo, burudani, lakini pia masuala mazima ya kijamii. Tuko vema na kumbuka ulikuwa naye hapa, mimi ni Maestro niite Steven Lameck mtaalamu. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.